Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti toka kona mbalimbali za waandishi wetu, makala ya uchumi na biashara pamoja na makala ya michezo na burudani. Kukuletea uchambuzi huu naitwa Baumesadi Francois. David Lubala Cleva anapatikana kwenye ufundi wa mitambo na kukaribisha kuweza kuambatana nasi hadi tamati, nikisema karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama inavyokuwa desturi, kabla ya kuletea uchambuzi wetu kwa undani, tunakuwa tukikupa fursa ya kusikiliza habari muhimu leo hii ambazo za leo zinaletwa na mwenzangu Rigen Makene Mlonge. Karibu.
Vizuri sana mpenzi msikilizaji, na katika habari muhimu leo hii tuanzie katika manispaa ya Katanga mjini Baraka, ambako kamanda wa askari polisi ndani ya eneo la Fizi ameomba raia wa manispaa ya Katanga kutokuwa na woga na kuliamini jeshi la askari polisi ambalo linatenda kazi kwa faida yao. Huyu amehakikisha kuwa usalama wa raia wa Katanga ni wenye kuimarika, kwani kazi inatendeka ipasavyo. Na tukitoka Katanga tupatikane katika kijiji cha Mwaba katika bonde la mto Ruzizi, ambako jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na raia limefaulu kurejesha ngombe 189 ambazo zilikuwa zimeporwa nalo kundi lenye kumiliki silaha tangu weekend iliyopita. Kwa jambo hilo, shirika la raia bondeni mwa mto Ruzizi kupitia kiongozi wake Kidumu Filemon limesema kupongeza vya kutosha kazi yenye kuendeshwa na vyombo vya usalama pamoja na raia wa eneo hilo. Na tumalizie habari yetu muhimu leo hii na habari kutoka katika jiji la Butembo jimboni Kivu Kaskazini, ambako shambulizi jipya la waasi wa M23 limeripotiwa asubuhi mapema ya Jumatano wiki tunayo tarehe 10 Agosti 2022 jijini Butembo. Shambulizi hilo limelenga gereza kubwa Kakwangura ya Butembo ambako alikuwepo mmoja wa waasi hao kwa jina la Kizito, amehakikisha Captain Anton Mwalushai, msemaji wa jeshi kwenye Operation Sokola ya kwanza jimboni Kivu Kaskazini. Ripoti yake Zangos Muviswa itaangazia mengi kuhusu habari hiyo. Sina la ziada katika habari muhimu leo hii, mpenzi msikilizaji.
Asante sana Rigen Makene Mlonge kwa kuleta habari muhimu leo hii. Msikilizaji, tuingie kwenye uchambuzi kamili wa habari zetu siku ya leo, tukianzia pa Baraka. Meya ya jiji la Baraka imeomba uongozi wa shirika la wafanyabiashara FEC ndani ya mji wa Baraka kutokuwa wakitoza pesa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wanamemba wa shirika hilo. Hawa wameombwa kuwa wakiwaalika katika ofisi zao kwa ajili ya kulipa michango yao ili kuto kuleta utata kati ya ushuru wa meya ya jiji na michango ya shirika hilo la FEC. Hatua hiyo imetolewa tangu Jumatatu ya tarehe 8 Agosti 2022 katika barua ya meya ya jiji iliyo na nambari 410 mkato BIR mkato M BRK mkato 113 mkato 2022. Meya wa jiji ameonyesha kuwa baada ya kupata kibarua cha FEC kuhusu uchaguzi wa kamati za shirika hilo ndani ya soko zimoja za jiji la Baraka, imekuwa fursa kwake kutoa mwangaza kwa swala hilo na kutaka uongozi wa FEC kutoleta utata kati ya ushuru ya meya na michango ya wanamemba wa shirika la wafanyabiashara FEC ndani ya mji huu. Huyu ameomba wanamemba hao kuwa wakijielekeza kwenye ofisi zao ili kulipa michango hiyo na sio kuendesha utozaji ndani ya soko za umma, limemalizia tangazo hilo la meya ya jiji la Baraka. Tukisalia pa Baraka, baadhi ya raia wa Baraka wametaja kuwa ziara ya mjumbe wa Marekani Antonio Blinken nchini DRC na Rwanda sio suluhisho kwa machafuko ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mwingine, wachambuzi wametaja ni vema kupokea ujumbe huo. Wakizungumza nasi, wamoja kati ya raia walionyesha kuwa Jumuiya ya Madola ni wachochezi wa vita vya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama wanavyoeleza.
Mimi kama mwananchi Mkongomani, kuja kwa huyo mjumbe wa Amerika sio suluhisho. Ya sababu gani? Hao watu wana miaka kutosha, wako hapa na vurugu haziishi, Watu wanauawa, wanaporwa, wananyanyaswa, kila aina za machafuko na wako, na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hayo maneno ambayo ametoka kutamka sio maneno ya kweli. Vurugu itaendelea na sisi Wakongomani tuendelee namna gani kuangalia mbele na jukumu gani ambazo tunaweza tukachukua sisi wenyewe tujitetelee na tutetelee amani ya mashariki. Mimi nafikiri kwamba kwa upande wangu naona kwamba yeye anakuja tu kuzidisha vurugu ziendelee, kwa sababu ni miaka ya kutosha, wanaona, wanasikia na wana apuye zile betizi ziendelee kufanyika vile ili kwa malengo yao binafsi. Sababu tukiwachunguza hao wa Marekani ni watu ambao wao wanatafuta maslahi yao na ni wachumi, ni watu ambao wanataka kuchuma, wanataka vurugu ili zile vurugu zao ziendelee endelee namna hiyo.
Kupitia na sheria na serikali, nadhani yeye walikuwa wanajua ile, lakini siku nyingi tulivumilia mpaka tunafika mwa hiki kipindi ya kufaa vurugu, tumechoka.
Ujio wake tunaopokea muhali tofauti. Kwangu mie ndeza sema kama ujio wake ni vitu vya kawaida kwetu Kongo. Akisema kama anakuya kuyafanya makubaliano kati ya nchi yetu na wenzetu wa Nyarwanda, inaonesha kama anakuya kutuflate mjia tofauti ke bakongomani bajikalme juu ya kutokuambia MONUSCO itoke mwinchi yetu. Ndio maana na naweza sema kama yeye hata akuye, sie msimamo wetu kama wakongomani hatuna mawasiliano sie na Rwanda, na kama yeye anakuja akuje tu, sababu kwetu na Afrika ni kwa kuonewa. Me sijui kama kuna kimoja kitabadilika mpaka hapo.
Upande wa mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia eneo la maziwa makuu, Michel Alenga Leblanc amesema ni vema kupokea kwanza ujumbe huo na kuchunguza kwa makini, kama alivyozungumza na mwenzetu wa Soki Lubenda Gilbert.
Hao wazungu wanajua matatizo tangu 1996. Vita vimeingia ndani ya Kongo. Amerika anajua, Uingereza anajua. Kuna diskuru moja Kagame alikuwa anapeleka, ilikuwa 2012. Alikuwa anasema sisi tunaambiwa tunavamia Kongo na tutatue matatizo ya Kongo. Sisi tutatatua matatizo ya Kongo wakati wamepoteza mila zao na pesa zao nyingi, na sisi watulipe. Uingereza na Amerika alikuwa akisema wazi. Ile kila Mkongomani anajua hivi, na hata huko Ulaya inajulikana. Lakini sisi tuna hamu ya amani tu. Ikiwa kama amekuja kwa malengo ya ukweli na anahuba kweli, Wakongomani wanalia sana, na ikiwa wazungu wamejisikia kama kilio cha Wakongomani kimewauzi, tunahitaji amani, tumkaribishe, tusikie maoni yake, kwa sababu mtu akija na oni, ukimfukuza utakuonekana kama huna busara. Pokea kwanza oni yake na uichunguze kindani. Ikiwa ni ya ukweli utaijua kwa dakika ndogo, nikiwa ni ya uongo utaijua kwa dakika ndogo. Mpango mwingine serikali inachukua, sababu hatutaendelea kuvamiwa na Rwanda. Rwanda ina majeshi, Kongo ina majeshi, Rwanda ina rais na Kongo ina rais. Kwa nini tuendelee kuvamiwa? Kama itajipanga kwa kupigana, tunapigana. Ikiwa kwa amani, kwa amani. Kwa sababu unajua huu mjumbe umetoka Amerika, unakuja kwa amani. Na hiyo amani tuitafute kwa sababu ni ya muhimu zaidi. Na hiyo ikishindikana, Wakongomani wanaweza kufanya mengine. Ikiwa anakuja kwa kutudanganya, tutekeleze kwanza kudanganya kwake, kwa sababu tutatujua tu. Naomba Wakongomani, cha kwanza, tafadhali tutulize jazba, tuone atakachokiongea na serikali yetu itafanya nini. Tushushe kwanza jazba, tuangalie nini itakuwa.
Tukielekea pa Katanga, kamanda wa askari polisi ndani ya eneo la Fizi ameomba raia wa manispaa ya Katanga kutokuwa na woga na kuliamini jeshi la askari polisi ambalo linatenda kazi kwa faida yao. Huyo amehakikisha kuwa usalama wa raia wa Katanga ni wenye kuimarika, kwani kazi inatendeka ipasavyo. Katika mazungumzo ya Radio Kivu, kamanda huyo wa polisi kwa muda Kanali Tambwe Sultani Gerard amesema raia kulalamika kwa ajili ya upungufu wa idadi ya askari polisi ni haki yao, na hiyo inaonyesha kuwa wanasapoti jeshi la polisi. Huyo amewaomba kubaki kimya kwa kusubiri suluhisho toka kwenye ngazi za juu. Hata hivyo, Kanali Sultani ameomba kwa wale wanaohitaji kujiunga na jeshi la polisi kuwa tayari ili wakati watakuwa wakisajili waweze pia kuingia kwa kutumikia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya bendera yake, kama alivyozungumza nasi.
Katanga kama banasema kuko upungufu wa baelema, haiko uongo, kuko upungufu bien sûr, na inajulikana katika republiki mzima, iwe Bukavu banajua vile upungufu kwa la polisi. Haturecruter tena mwa masiku tungali vile tuko na chunga gouvernement ato autoriser turecruter batu bengine baingie la polisi, mais à ce concerne Katanga ba policier be kwako bana maîtriser ile situation ya pale kote, hakuna problème, hakuna nini. Bo mimi na basule tu bafanye nguvu kutafuta baelema bataingiaka mula polisi, bakuye ba mingi Paske saa kuko pungufu wa vile batoto beko banasoma bali bikwa diplome batapita banaingia mula polisi. Sio kazi ngumu kuingia mula polisi. La polisi ni kazi saa makazi zote, inalomba ukuwe diplome, unaonyesha diplome yako, unaweza kuwa katesi kadogo mnafanya, unaingia mula polisi na ukuwe mtu mwenye kuwa apte ma niveau zote, hapana inapte, hapana. Niko sûr que situation ya Katanga wasikuwe na hofu, wabaki na amani parce que situation yabo iko mikono ya la polisi, biko na surveiller situation ya pale.
Tukielekea Pamwaba ni kwamba jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na raia limefaulu kurejesha ng'ombe 189 ambazo zilikuwa zimeporwa nalo kundi lenye kumiliki silaha tangu weekend iliyopita. Kwa jambo hilo, shirika la raia bondeni mwa mto Ruzizi kupitia kiongozi wake Kidumu Filemon limesema kupongeza vya kutosha kazi yenye kuendeshwa na vyombo vya usalama pamoja na raia wa eneo hilo. Akizungumza na Radio Kivu, Kidumu Filemon ameonyesha kuwa wahalifu hao wamevamia eneo la malisho ya ng'ombe hizo ambazo zinasadikika kuwa za raia wa Kiliba, kama alivyozungumza na mwenzetu Nikodem Kashindi.
Kwa niaba ya shirika la raia kwa bonde la mto Ruzizi, tunaenda kushukuru sana kazi ambayo inaendeshwa na vitengo vya serikali wakishirikiana pamoja na raia, kwani hiyo ndiyo uhimizaji tunaendelea kuufanya. Kwa usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka wa 2022, kulienda kuonekana wizi wa ng'ombe ambazo zilikuwa kwa kiwango cha 192. Ng'ombe hizo zilikuwa ni za wakaaji wa Kiliba ambao wanakuwa kwa Uvira, zilikuwa kwa sehemu ambayo wanaita Mtumba. Mtumba ni katika kijiji cha Mwaba, ni katika grupema ya Kabonambo, tarafa la Uvira. Kwa hiyo ng'ombe hizo zilienda kupelekwa na watu ambao wanakuwa na nia mbaya, ambao ni wa vikundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume cha serikali. Walikuwa na nia ya kuzipeleka kwenye milima mifupi na mirefu ya grupema ya Runingu ama grupema ya Mungu, na kwa nguvu ya raia pamoja na serikali yetu, ng'ombe hizo zilienda kuonekana ya kwamba tatu kati yazo ndizo zimeenda kupotea, lakini zingine zote zilienda kuonekana, na ile tunaenda kusifu sana vitengo vya serikali ambavyo ni husika na usalama kwa kazi ambayo vimechapa, na tunaenda kushukuru raia yetu ambayo imeona vema kushindikiza njia ya usalama na amani ili maendeleo yapate nafasi, na tunawatakia waendelee na hiyo ambayo ni hali ya kutaja na kushiriki vitengo vya serikali ambavyo ni husika na usalama.
Msikilizaji, hivi sasa ungekuwa ni muda wako wa kufuata makala ya michezo na burudani, lakini kutokana na tatizo lililo juu ya uwezo wetu, makala hayo hayatoweza kukujia, na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu, tukitangaza kutoka Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tunajiunga na mwenzetu Charlotte Fatuma Sandra kwa makala ya uchumi na biashara. Karibu.
Asante. Kwenye habari za biashara siku ya leo, msikilizaji, tutazungumzia unga wa soja ambao unasemekana kuwa wakati huu unapanda bei. Wachuuzi wanasema kuwa wanakwenda kurangulia unga huo Lusenda na wanakuja kuuzisha ndani ya mji wa Baraka kwa bei ya kigozi kimoja pesa 2000, huku wakiuzisha vere moja pesa 400. Nimetembelea soko ya Jeteme na kuzungumza na umoja baadhi ya wachuuzi. Huyu hapa anaeleza kuhusu uchuuzi wake jinsi unavyoendelea.
Unanikuta soka jeteme.
Na ndani ya soko unauzisha nini hasa?
Naisha bunga soja ile abunga.
Na hiyo bunga mnaendaga rangulia sawa wapi?
Ulusembe. Saki ya soja tunakarangwa mu 35.
Asante. Na mnapotoka kule mnakuja kuuzisha aje ndani ya soko?
1500 kigozi. Sasa hivi tunaenda Pata sida tushakuya saki natoboka itakia faidisha.
Sina la ziada, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeandaa kwenye habari za biashara siku ya leo.
Asante sana Charlotte Fatuma Sandra kwa makala hayo ya uchumi na biashara. Tuangazie uchambuzi wetu na habari zingine, tukielekea pa Bukavu, watu 750,000 wanatarajiwa kwa awamu ya pili ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Uzinduzi rasmi wa kampeni hii ya chanjo ulifanyika Jumanne Agosti 9, 2022 mjini Bukavu, ambapo wakazi wanaalikwa kupokea chanjo hiyo, sababu ni kwa manufaa yao. Mwanaripota wetu wa Bukavu, Natasha Mingo Andrea, anatujia na ripoti kamili.
Kulingana na Joseph Matundanya, mratibu wa mkoa wa mpango mrefu wa chanjo EPI, kampeni hii yenye imeanza Agosti 9 itaendelezwa hadi Agosti 15 mwaka tulimo na inahusu watu wenye umri wa miaka 18 na zaidi. Hii ni kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Mratibu wa EPI anatoa wito kwa idadi ya watu kupewa chanjo ili kujikinga na wengine dhidi ya ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Kinga ni bora kuliko tiba, alisema.
Mesure nchi haikukua, hatukusema mesure zilitolewa, watu walitosha mesure kusudi ya watu wafanye makazi parce que incidence au ugonjwa ulipunguka, watu wenye wanagonjwa COVID walipunguka. Lakini kama vile sisi watu wa santé publique, waganga, tunaambia watu wapiganishe ugonjwa même wakati épidémie haiko ya zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu il faut kupiganisha adui wakati mko hata wakati ya kimya juu tukichunga wakati épidémie itakuwa, tutakuwa débordé na mambo haitakuwa mzuri.
Katika hotuba yake ya uzinduzi rasmi, gavana naibu wa jimbo la Kivu Kusini, Marke Malago Kashekere, alitoa wito kwa makundi ya wananchi kuchukua umiliki wa kampeni hii ya kuziba njia dhidi ya ugonjwa huo wa COVID-19. Ikumbukwe kuwa hafla hii ya uzinduzi wa kampeni hii ya chanjo iliendeshwa na msafara wa magari katika jiji la Bukavu ili kuweza kuhimiza watu umuhimu wa kupata chanjo hiyo ya kupiganisha ugonjwa wa COVID-19. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Huko Butembo, shambulizi jipya la waasi wa M23 limeripotiwa asubuhi mapema ya Jumatano ya wiki tunayo tariki 10 Agosti 2022 jijini Butembo. Shambulizi hilo limelenga gereza kubwa la Kakwangura ya Butembo ambako alikuwepo mmoja wa waasi hao kwa jina la Kizito, amehakikisha Captain Anthony Mwalushai, msemaji wa jeshi la Operation Sokola ya kwanza jimboni Kivu Kaskazini. Radio Kivu Butembo, tunajiunga na maripota wetu Zangos Movies wa Kapuni kwa mengi zaidi.
Kwa mujibu wake Anthony Mwalushai, achukulie neno askari jeshi za Kongo katika operesheni Sokola ya kwanza, amesema kwamba waasi ADF waliovamia gereza kuu mjini Butembo walitoka sehemu za bonde la Mwalika ni katika misitu ya wilaya ya Beni.
La prison centrale de Butembo a été attaquée par les terroristes ADF-MTM qui sont venus à partir de la vallée de Mwalika jusqu'ici à Butembo, aidés, n'est-ce pas, par leurs supplétifs pour, n'est-ce pas, mener des opérations qui consistent, n'est-ce pas, à recruter par force.
Jela kuu la jijini Butembo lilivamiwa na wa ADF. Walikuja tokea mapande za Mwalika hadi mjini Butembo. Hao walikuja wakionyeshwa njia na watu wamoja wamoja walio mjini Butembo ambao wanajua mji. Mnajua ya kwamba adui ADF alitaka kuvamia jela kuu la Beni Kankwai, na hapo hapo tulimsukuma nyuma na kumrudisha.
Vous êtes considéré que l'ennemi ADF-MTM
Jambo la kushangaza ni kwamba adui ameanza kugeuza njia ambazo anapitia na hadi anafika jijini Butembo.
Beni ont été transférés dans d'autres provinces.
Adui zote ADF waliofungwa kunako jela kuu la Beni walishaondoshwa huko na kupelekwa katika jimbo zingine.
ADF a eu ces informations et voilà comment ADF a jugé bon venir s'attaquer à la prison de Butembo pour, n'est-ce pas, récupérer un certain Kizito qui était déjà ADF connu, arrêté ici.
Hao ADF ambao walifika jijini Butembo walikuja kutafuta Kizito pamoja na wake wao 12.
Wafungwa 800 wakakimbia, ikiwemo akina mama 12 wake wa waasi ADF. Raia waliwashika waasi 3 ADF na kuwaunguza papo hapo, amesema Anthony Mwalushai.
Il faut dire que nous avons déjà arrêté plus de 115 prisonniers et qui sont déjà dans la prison de Butembo.
Sisi kama jeshi ya DRC tulifanya kazi gani? Ni swali ambalo kila mtu atajiuliza. Wanapaswa jua ya kwamba tumeshika wafungwa zaidi ya 115 ambao wamerudishwa jelani.
Nous avons neutralisé 5 terroristes ADF-MTM et nous avons récupéré 3 armes de guerre.
Karibu waasi 5 wa ADF wameuawa na jeshi ya DRC na silaha 3 zimechukuliwa na jeshi ya DRC.
Vous avez vu la mention écrite en arabe sur l'une des armes, écrit Allah Akbar Bismillah Ramani ce qui signifie Dieu est grand, notre Dieu, tout miséricordieux.
Bunduki hizo zinaandikwa na Kiarabu. Maandishi haya yanasema ya kwamba Mungu ni mkuu na anasaidia na anasamehe watu. Hiyo inaonyesha waziwazi Ya kwamba ni wa ADF ndio waliingia jelani Kakwangura jijini Butembo.
Et très miséricordieux. Donc vous allez comprendre que effectivement il s'agit des ADF MTM.
Butembo, Nzankosu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Huko Kalemie umeendeshwa siku ya pili ya wiki tunayo uzinduzi wa kampeni ya kupanga uzazi katika eneo la Kidebwe chini ya wanamemba wa sekta ya afya na washirika wa mpango huo. Pamoja nawe mwanaripota wetu wa Kalemie Olombwe DJ Doctor kwa ripoti kamili.
Kampeni hii kuandaliwa na divisheni jimboni ya afya kupitia tarafa la afya ya Nyemba inakuwa na lenga watu wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 49. Lengo sio tu ile ya kuwafikisha watu hawa kuwa na uzazi wenye kupangwa vizuri, lakini pia kuepusha ujauzito ambao usiokuwa unatarajiwa. Wanganga watakuwa napita kwa muda wa siku 14, yani kutoka tarehe 9 hadi 22 ya mwezi huu tunao, mlango kwa mlango, kwa ajili ya kuhimiza watu husika na kampeni kama na hii, ili wawe najielekeza kwenye vituo vya afya vinavyokuwa napangiwa kwa kampeni kama na hii, kama vile Kituku, Lubuye, Taba, Tundwa na hata Undugu, kwa ajili ya kuchagua moja kati ya mitindo ya kupanga uzazi ambayo inakuwa tajari ya paka Lemi ndani ya tarafa afya hiyo ya Nyemba. Mwakilishi wa mnganga msimamizi wa tarafa afya ya Nyemba, administrator muhusika na uongozi, alikuwa anachukua muda huo kwa kualika jamii kujibinafsisha kampeni hii ili kwamba iwe inafikia kufaulu. Kwa upande wake, muhusika na masuala afya ya uzazi ndani ya tarafa hiyo anakuwa anaeleza kwamba kupanga uzazi inakuwa ni jambo muhimu kutokana na kwamba inakuwa nasaidia kupunguza kwa kiasi ya pasenti 30 ya hatari ya kifo cha mama na mtoto muda wa kujifungua.
Kupanga uzazi inapunguza vifo vya wamama mu 30%. Yaani ni kusema kama wamama 100 walipasha kufa pa kuzala, tutapunguza hapo 30, banabakia 70. Mshie programme nationale ya santé de la reproduction, atupende mama kufa hata mmoja wakati anatafuta kuzala. Kupanga uzazi kuna faida sana. Kwanza faida kwa mama, faida kwa baba na kwa mtoto mwenyewe. Kila mwaka kama mama iko anazala, matrice iko nachoka, ile mnaitaka matrice, tunaitaka mcommunauté, mais tunaita utérus. Mamimba inachokeshaka viungo vya mama, ndio maana inabidi kila mama kuwa na wakati wa kupumzika wenye kufaa kati ya mimba na mimba.
Kampeni ya kupanga uzazi ndani ya tarafa afya Nyemba ilikuwa nazinduliwa naye meya wa mji wa Kalemie. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Olombwe DJ Doctor kutoka Kalemie, msikilizaji, ndipo tunatamatisha uchambuzi wetu kwa siku ya leo, uchambuzi ambao ulikuwa na habari muhimu leo hii zilizoletwa na Regan Makene Mlonge. Makala ya uchumi na biashara ilikuwa yake Charlotte Fatuma Sandra. Nimesaidiwa mitamboni naye David Lubala Cleva. Baomesa Di Francois ndiye alikuwa mchambuzi wako wa siku, na kutakia usikivu mwema wa matangazo yetu, huku nikikueleza kwamba tunaendelea mpaka tamati. Bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.